Lactating mothers, mothers with infants, as well as expectant mothers. Because you cannot have in a queue a mother who is breastfeeding or a mother who has a 1-year-old who is in a queue where adults are, even from purposes of public health. So we are making so many changes. And for me, I'm happy. So far, so good. But we will not drop our guard. We will sustain this until it is okay. Until the public themselves tell us it is okay. That's when now I can spend a week without passing by here, because we have other things also in the field to do. But for now, I'm a permanent feature here until things are in order, so that I can also support my colleagues here, and some of the things that are outstanding can be done, especially the new equipment, new personnel, and things like those. Kuna swali ya mwisho?
Naam, swali la mwisho, si la mwisho, atakuwa na lake.
Yes. Okay.
Swali langu uweke bayana, jina langu Ben kutoka Citizen TV, uweke bayana swala la vile visa vya dharura.
Both of you can ask.
Wakenya wengi wanalia kwamba wanatafuta kazi na wamepata kazi labda katika nchi za ughaibuni, lakini hawajui wako katika category gani, kwa sababu hawajui kama naam.
Ni kweli, ni kweli. Hilo ni swali nzuri. Katika vile visa vya dharura, kuna wale ambao ni wagonjwa ambao wanahitajika kwenda hospitali nje ya nchi ili kunusuru maisha yao. Hicho ni kiwango kimoja cha wale ambao ni tunachukua kama ni dharura. Cha pili, kiwango kingine ni wale ambao ni wanafunzi wamepata nafasi za kwenda ughaibuni katika masomo ya ziada, na tunachukua hiyo kuwa ni jambo la dharura kwa sababu kuna tarehe ambapo chuo ama ile shule inafunguliwa na lazima wafike. Wasipofika watapoteza ile nafasi. Jambo la tatu ni hilo umesema, nafasi ya kazi. Kama Mkenya ako na barua, amepata kazi, itakuwa ni hasara kwetu kama taifa kama kukosa cheti kutagharimu huyo Mkenya kupoteza ile nafasi. Serikali inafanya juhudi kutafuta nafasi za kazi kwa wale ambao itawezekana kupata kazi hapa nchini, lakini vile vile sera ya hii serikali ni kuwa na diaspora community ama kuwa na Wakenya wengi ambao wamepata kazi katika nchi zingine kuchukua zile nafasi, ili tukijumuisha na wale wamepata nafasi hapa tuwe na nafasi kwa watu wengi wa taifa letu. So I want to make it clear that among cases that we consider urgent and emergency cases, Kenyans who can show that they have a job contract and that job contract has a reporting date, we will put them where we have put students who are reporting to colleges abroad and where we have put patients who are going for medical treatment. Also, public servants who are traveling, or and so forth and so on, and they don't have passports or they want to renew passports, that's also an emergency. And we want to leave that discretion to our immigration people. I can see, we are all here. The immigration people, they know what constitutes an emergency. But as I said yesterday, in all those classes of emergency, paying a bribe cannot be a basis of giving somebody priority acquisition of a passport. Because that was one of the problems with the Kenyans. They were saying, we understand the machines are broken, we understand the printers are not enough, but why is it that the person who pays some money to some crook will have the passport printed? What has changed? Because if the printer is broken, it's broken. So paying a bribe cannot create priority for anyone to acquire passports. Na unajua, mimi najua Wakenya, kuna wale bado wanafikiria hii ni sarakasi tu, ni mambo kidogo kidogo ya PR, Hii kitu itaisha, tutarudi ile maisha tumezoea. Mimi nataka kuapa mbele yenu na mbele ya Wakenya, hakuna mtu atachukua hongo hapa tena. It is over. Nobody will come and do that monkey business here again. So these are permanent changes. And very soon, in a year, in 2 years, these departments will be rated the best departments across the country. And finally, finally, this is not a Nyayo House affair only. We have immigration offices in Mombasa, in Kisumu, in Nakuru, in Embu, and we are reopening the immigration office in Garissa. The same operation that we are doing here, we will extend it in those offices there. Because kuna wakora sasa wakifukuzwa Nyayo ni kama tu wale magaidi, wale bandits. Sasa wakifurushwa hapa wanatafuta, wanahamia Mombasa huko kufanya biashara ya kutafuta hongo na kusumbua wananchi. Tutafuata hao kule Embu, kule Garissa, Nakuru, Eldoret, Kisumu. They have nowhere to hide. It is over. Hiyo biashara mwisho umefika. So they have to look for another business. So mimi nawashukuru. Thank you very much.
One more question, yes.
Next time ukisikia niko hapa, you don't need to come because kwa sababu nimekuja tu kazini, ni kazi tu ya kawaida.
I had a question.
Yes.
Now, would you give us a timeline that you'd expect the backlog to be cleared?
Yes. I said yesterday, 14 days from yesterday, based on hoping that again we don't have a breakdown or something. As economists say, all factors remaining constant. The reason why I cannot, beyond that, make any commitment is because I am waiting for the fresh additional equipment, which again will sit down and I'll get advice on our capacity. Then I can make the pronouncement from there, how many we can do per day, and how does the new equipment and new personnel help us to reduce the timelines further. But I am persuaded from mid this month, or perhaps at the very latest end this month, we will now start the 7-day production timeline. And then we will give it like another 6 months and try to reduce it further, like that, like that, until hopefully in the near future, we have a 24-hour service for all passports of whatever type. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Waziri, is the arrest remain four or as it increased?
By the way, yesterday we were expecting more.
Jana ulikuwa umesema kwamba you expect some people to be arrested.
Some more arrests.
Tuambie tu.
Bado tunatafuta. Tunawatafuta. Tunatafuta.
Bado Nyayo ni crime scene ama imechange?
Tuko hapa wananchi wanasema hawajasumbuliwa hapa. So but as I've said, hakuna mtu atachukua hongo hapa tena. Na mahali wataenda kujificha tutawafuata huko. Hata wakienda immigration nyingine, hata wakienda kujificha, we will follow them there. And we mean business, by the way. It's not a joke. We mean business. So we are in several cases we are investigating. We hope to conclude those investigations very soon, and we will arrest more people for sure. Asanteni sana.
Asante waziri.